Hili la wajumbe waliokuwepo kwenye bodi ya tarehe 5 Agosti 2005. Kwa sasa hivi kama unavyojua, kama tulivyosema, hii vita ni kubwa, tunaenda vitani. Na kuna watu hapa watapata msukosuko. Sasa wenyewe watakuwa wanajijua, lakini tusingependa wakipita barabarani kila Mtanzania atie usukuo hivi. Kwa hiyo acha tusitaje hapa, litaibuka tu kwa kadri utafiti unavyokwenda. Tunachokitaka sisi kama nilivyosema, tulikuwa tuna kampuni yetu inaitwa Celtel. Na hapa hakuna tofauti kati ya Celtel na Airtel. Ndio maana nilisema ilianza Airtel, ikaja Zain, ilianza Cellnet, ikaja Celtel, ikaja Zain, sasa hivi ni Airtel. Kwa mlolongo huu tunachoongelea, amesema hapa CEO, kwa anayekutwa na ngozi ndiye mwizi. Sasa sisi tunataka ufanywe mchakato wa kina, kila mtu ajiridhishe. Airtel iliyoko sasa hivi turudishiwe sisi, na wala sio kama kampuni tanzu, hapana. Tunataka kuintegrate zile utendaji ulioko kwenye Airtel uwe part ya TTCL. Hatukuwa na haja sisi kuanzisha mambo ya simu za mkono kwenye TTCL kama tungekuwa tuna Celtel yetu tangu mwanzo mpaka sasa, kwa maana tungekuwa na Airtel yetu. Kwa hilo ndio tunalotafuta. Hatutafuti mgao sisi hapa. Hatutafuti mgao sisi, tunataka zile huduma, nyenzo zetu, masafa yetu, pamoja na wateja wetu waliokuwepo na waliojiunga baadaye wawe ni wateja wa TTCL. Hilo la kwanza. Message kwa Watanzania. Bwana Katari kasema message gani mwapeleka kwa Watanzania? Tulisema tumewaita waandishi wa habari kwa sababu kulionekana kuna sitomfahamu kule, lakini inaonekana mpaka hapa inaendelea. La kwanza tulikuwa tunataka mjue kwa sisi hatuna hisa kama TTCL sasa hivi hatuna hisa kwenye TTCL, kwenye Airtel. Hisa zilizoko kwenye Airtel ni za serikali na mwekezaji Bharti. Lakini Airtel kwa maana ya Celtel ilivyoanza ile ilikuwa ni ya kwetu. Kwa tunataka Watanzania kwanza wajue kuwa Airtel iliyopo sasa hivi kwa takwimu na taarifa tulizonazo kuna kila uhalali wa kuwa ile ni kampuni ya TTCL. Na kubwa ni hii tunasema sasa hivi tuna 0.85 market share. Tunajitahidi itapanda, hiyo hatuna tatizo, itapanda. Lakini tukirudishiwa Airtel yetu mpando wake ule utakuwa ni wa mara moja na ni mkubwa, na utatuwezesha kujiweka katika wigo sambamba wa kushindana na wenzetu. Tunachojipanga ni kushindana. Hatutaki sisi kuonewa huruma, tupewe chetu tuende mbele tushindane na wale wengine ambao wako kwenye wigo. Sijui kama una lolote la kuongeza, sio hapo.
Labda niongeze, bahati nzuri nimefunzwa na mzee wangu Omar Hamisi, anatokea Unguja Zanzibar, kule ni mabingwa wa Kiswahili. Kwa hiyo huwa anajifunza mambo mengi. Kama anachokisema Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwamba lengo letu ni jepesi tu, kwamba hawa mabwana waturudishie kampuni yetu bila kokoro, tusiparurane. Warudishe kampuni hii kwa sababu namna ilivyopatikana ni haramu, na mpaka sasa pia uwepo wake ni haramu. Kwa hiyo kampuni yoyote ambayo imeanzishwa kiharamu haiwezi ikaendelea kuwepo kihalali. Kama upatikanaji wake ulipatikana kutokana na kukwapuliwa, basi manake ni kwamba inaweza ikarudishwa bila ya watu kuparurana. Kama tunataka kuparurana, tutapita njia hiyo, lakini tunataka tusifike huko na Watanzania wajue hilo. Hatutaki kuparurana, tunataka kiustaarabu tu, very diplomatically, kampuni yetu irudi. Lakini kama nilivyosema, toka tulipoanza sisi kama management na bodi mpya, sasa hivi na mwaka mmoja na ushehe, kwenye kota hii tu tumetangaza kwamba tumedeclare net profit ya 1.8 billion. Na kwa hiyo ni kwa just base ndogo uliokuwa nayo ya 1%. Hebu jaribu kupiga picha ukiwa na asilimia 27 sokoni, utapata kiasi gani na utapeleka gawio serikalini kiasi gani?
Kwa hiyo ndio maana pia yako na maneno mengi yanayosema kwamba ipo ghilba kubwa sana kwenye mitandao hii ambayo Watanzania wananyonywa na kupunjwa, ambapo tunaamini mpiganaji pekee ambaye anaweza kuwa ni mkombozi wa Tanzania ni TTCL. Hatukuwahi kufanya profit kwa miaka karibu 15. Hii kota hii sasa tuna declare profit. Ni mapinduzi makubwa na ni achievement kubwa. Kwa hiyo tunaomba liwe wazi kabisa, tunachotaka ni kampuni yetu irudi.